Yes, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo nitakufundisha jinsi ya kupika a simple and very basic moist vanilla cake tamu na laini sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kuenjoy. Kwenye mahitaji yetu ya leo tutakuwa tuna unga, mayai, maziwa, mafuta ya kupikia, vanilla flavor, chumvi, sukari pamoja na baking powder. Vipimo vyote nitakuwekea kwenye description box. Kisha tutachukua pani yetu ambayo tutapikia keki. Leo nitatumia mbili. Hakikisha unachukua bata yako na kupaka vizuri kwenye pani yako kila sehemu ili keki yako isije ikashika. Alafu ukimaliza kupaka bata, basi utanyunyizia pia na unga kidogo na kuweka tinsi zako pembeni. Hiyo ndo step namba 1. Step namba 2, tutachukua bakuli tunalochanganyia, tutaweka mayai yetu. Nimetumia mayai 5 kama ambavyo nimesema nimeweka kwenye description box. Alafu nitatumia hand mixer. Kama hauna utatumia mchapio wa mkono na utachapa kwa nguvu, na kama ni hand mixer iwe speed ya juu. Tutachapa mpaka ianze kutoa mapovu kama unavyoona hapa. Ikishatoa mapovu unajua ni tayari, utachukua sukari na kumiminia. Tutaanza kupiga sukari yetu pamoja na mayai mpaka utaona inaanza kubadilika, inaanza kuwa nyeupe, lakini pia utaiona inaanza kuwa nzito vizuri, creamy and fluffy kama unavyoona hapa. Usiwe na haraka, chapa taratibu, na kama ukiweza chapa mkono wako ukienda upande mmoja. Kama mimi unavyoniona unaenda kulia, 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 sigeuzi ukarudi kushoto. Itakusaidia sana kupata keki laini na nzuri. Baada ya hapo tutaweka mafuta yetu ya kupikia. Nimeweka kikombe kimoja na yenyewe tutachanganya kiasi sekunde 1 ama 2. Baada ya hapo tutaweka pembeni na tutachukua bakuli lingine, tutaliweka unga wetu ule, alafu tutaweka baking powder na tutachekecha vizuri kabisa. Kisha umechekecha vizuri na taratibu. Siku zote usitumie unga wako bila kuchekecha pamoja na baking powder, utaupa hewa, lakini kama kuna uchafu wote kama unaoona hapo utakuwa umeutoa. Kisha tutaongeza chumvi kiasi na kuchanganya hivi, alafu tutauchukua na kuanza kuweka kwenye mchanganyiko wetu wa mwanzo wa mayai. Usiweke wote, tutaweka kwa awamu mbili. Kwa hii ni awamu ya kwanza, alafu tutatumia tena mashine, tutachanganya kama unavyoona. Na hapa usitumie spidi kubwa ya mashine, tumia spidi ndogo, na tunafanya hivyo ili ku avoid ku overmix kwa sababu keki yako itakatika. Ukiona unga wako umechanganyikana vizuri kama hivyo, tutaendelea kwa kuanza kuweka maziwa. Kwa pembeni tutakuwa tunaweka maziwa pamoja na unga alternatively. Kwa tutaweka ile nusu ya maziwa na tutachanganya tena kama hivi. Kisha sasa tutaendelea na ile awamu ya mwisho ya unga, tutachanganya tena. Alafu tutamalizia na awamu yetu ya mwisho ya maziwa, tutachanganya kwa mara ya mwisho. Kumbuka nimekuambia tunaenda upande mmoja, alafu pia usiweke spidi kubwa, weka tu spidi ndogo ya kawaida. Unaona imeshachanganyikana vizuri kabisa, it's soft kama unavyoona hivyo. Tutatoa mashine yetu, tutaweka kijiko kimoja cha vanilla flavor. Sasa mimi leo nitaongeza na flavor ya mixed fruits kidogo sana, sio lazima. Mimi napenda kwenda extra, hata kama ni vanilla cake iwe na ile kaladha fulani mtu aelewe is it vanilla, is it nini. Kwa hiyo nina ladha nyingi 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 jikoni kwangu, waga tu najimixia vile ninavyojisikia keki yangu iwe na harufu ya aina gani. Tachangana tu kwa spatula, alafu hapa ipo tayari. Kama nilivyosema, usisahau kugrease pani yako.
Sasa tutamiminia mchanganyiko wetu kwenye baking tin yetu, na leo nitatumia mbili, na natengeneza tu a loaf bread ambayo ni ya kula nyumbani, lakini pia hii unaweza ukatumia tini ya nchi 6 ama nchi 8 na ukatoa keki mbili kubwa ambazo ni sawa na kilo 1 kwa nchi 8 8, na utakuwa umeuza keki ya kilo 1. Kwa hiyo hapa ni equivalent na keki ya kilo 1. Tutapiga chini hivyo kutoa hewa, na hapa pia nitaweka kikontena kingine kidogo, kama nilivyosema nitatumia containers mbili. Na yenyewe tutahakikisha tumetoa hewa vizuri, na kisha tutaweka kwenye oven, tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 45. Baada ya dakika 45 utaingiza kijiti hivyo, ukiona kinatoka kisafi kama hivyo, unajua keki yako sasa ipo tayari. Utatoa kwenye oven yako na tutaweka kwenye rack, ama tuseme ya ni rack au wavu, tuseme wavu. Keki zangu zinaonekana kama yani it's moist hata kwa kuona tu nje. Tutaweka kwenye wavu wetu kama hivyo. Yo, ona laini, it's sponge, it's soft, it's moist, yani ni tamu, laini. Nitaikata pia baada ya kupoa uone, na baada ya kupoa ni kama hapo, tukate uone, yani it's so soft. Hii ni recipe nzuri unaweza kutumia hata kwenye biashara, unaweza kutumia nyumbani na kadhalika. Nikuombe kabla hujaondoka hapa usisahau kucomment, kushare na kulike, uliza swali lolote nitakujibu. Lakini pia kabla ya kuondoka hakikisha umesubscribe, nitakuwa nawaletea mambo mazuri mazuri kama hivi. Ukiwa na Malkia huwezi kuwa unakosa kitu cha kupika, kitu cha kuenjoy nyumbani kwako, na ninatumaini mkitengeneza basi mtaniletea feedback nzuri nzuri, na kama kuna sehemu utakuwa umekwama au umeshindwa basi nitakuelekeza, nitakwambia umekwama wapi, nitakwambia umekosea wapi, and it will all be good. Mpaka wakati mwingine, enjoy na bye.